Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena bimashiatillahi taala tunakwenda kuendelea katika darsa na mada mbalimbali ambazo mara nyingi tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo bimashiatillahi taala tunakwenda kuiangalia maajabu na siri iliyomo katika Ayatul Kursi katika swala zima la kuleta kipato, Unaweza ukatumia Ayatul Kursi katika swala zima la kipato, bimaana kupata mali na kadhalika. Kuna siri kubwa sana katika hii aya ambayo ndio aya kubwa kuliko aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani al-Karim, Ayatul Kursi. Twende tukaanze taratibu, namna gani unaweza ukatumia na siri gani zilizomo katika hii Ayatu al-Kursi. Jambo la mwanzo, ndani ya aya hii panapatikana majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Ayatul Kursi yanapatikana majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina hayo ni, jina la kwanza ni Allah, jina la pili Al-Hayyu, jina la tatu Al-Qayyum, jina la nne Al-Aliyu na jina la tano Al-Azim. Majina haya matano yanapatikana ndani ya Ayatul Kursi. Majina matano haya ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya matano, ndugu yangu katika imani, yameundwa na herufi 10, yameundwa na hurufu au herufi 10 majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni matano. Herufi ambazo zimeunda majina haya ni alifu, lamu, mhe, he, ye, kafu, mimu, wau, he, mimu, alafu aini, alafu mwisho dhadi. Herufi 10. Narudia tena, kuna alifu, kuna lamu, kuna he, kuna he, kuna ye, kuna kaf, kuna wau, kuna aini, alafu mwisho kuna dhe. Hizi ni herufi 10 ambazo ndo zimeunda majina haya matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni Allah, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Aliyu, Al-Azim. Sasa twende katika hizi herufi sasa, tuzipange katika mpangilio wa namba, katika ule mpangilio wa namba zake, bi maana katika zile alfabeti kuanzia alifu mpaka ye. Twende katika mpangilio wa namba tuangalie namba ngapi sasa. Na hapo ninakuomba kuwa makini na mimi, ikiwezekana chukua karatasi na peni sasa, anza kuandika. Chukua karatasi na peni, anza kuandika. Herufi ya kwanza ni alifu. Alifu katika mpangilio wa alfabeti zile ni namba 1. Herufi ya pili ni lam. Lam katika mpangilio wa namba ni namba 3. Herufi ya nne ni he. He katika mpangilio wa namba ni namba 27. Herufi ya tano ni he. He katika mpangilio wa alfabeti ni namba 6. Na herufi ya tano ni ye. Katika mpangilio wa namba ye ni namba 28. Namba ya sita ni kafu. Kafu katika mpangilio wa namba ni namba 21. Ya saba ni wau. Wau ni katika mpangilio wa namba ni namba 26. Ya nane ni mim. Mim katika mpangilio wa namba ni namba 28. Ya tisa ni aini katika mpangilio wa namba unakuta namba 18. Na ya mwisho kabisa ya 10 ni dhadi ambayo katika mpangilio wa namba unakuta namba 17. Ukipiga hesabu hapo unapata 191. 191. Utakachofanya sasa, wewe msomaji ambaye unakwenda kusoma dua hii na kwenda kutumia Ayatul Kursi kwa ajili ya kipato, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie au atujalie mali. Na hapa tuelewane ndugu zangu, sina maana kama mtu akasome Ayatul Kursi kisha baada hapo awe hana sababu. Hii unasoma hali ya kuwa una sababu. Mfano Una biashara yako, una mipangilio yako mwenyewe ya kimaisha ambayo ni chanzo cha wewe kuingiza pesa, alafu ukaenda kuongeza na kusoma hii Ayatul Kursi, ndo hali yake au mambo yake yanakuwa makubwa zaidi. Maana yangu ndo hiyo. Sina maana kwamba eti mtu ataye akalale tu nyumbani alafu ati asome Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu amletee pesa. Hapana, lazima uwe na sababu. Yaani uwe na biashara, hata kama itakuwa ya karanga, hata kama itakuwa ya machungwa, lakini uwe na sababu. Mwenyezi Mungu atakupitisha humo humo katika sababu yako. Twende sasa katika swala zima la kusoma. Unasomaje? Hapa katika usomaji sasa utakwenda kusoma kwa idadi ya namba ya jina lako. Kwa idadi ya namba ya jina lako. Majina haya yako matano ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikipiga hesabu hapa, jina langu naitwa Ali. Ali katika mpangilio wa namba linaundwa na herufi takriban tatu. Na hapa nitakupa namba yangu ya simu kama itakuwa na wewe unahitaji kujua jina lako, labda mfano namba yake, ili na wewe ukatumie hii Ayatul Kursi, nitakupa namba yako. Na hii aya nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili. Yule anataka kuchukua anaweza akaichukua hapo chini kwa Kiswahili. Mimi jina langu limeundwa na herufi tatu ambayo kuna alifu, kuna aini, kuna lam na mwisho kuna ye. Nikipiga hesabu hapo, alifu namba 1, alafu kuna lam namba 23, alafu kuna ye namba 28. Nikipiga hesabu mimi jina langu napata 69, 69. Na wewe vile vile utapiga hesabu ya jina lako namba ngapi. Ukipata ile idadi ya jina lako utaigawa mara tano, utaigawa mara tano kwa majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu yako matano. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilipata 69 na iangalia, je, 9 na igawa mara tano, kwa je inaingia mara ngapi katika hiyo tano? Nakuta jawabu hapa inaingia mara 13 na kuna 4 pale kama akiba pembeni imebakia. Inaingia mara 13 na kuna akiba yangu kama 4 imesalia hapo. Kwa maana hiyo nini? Mimi nitaisoma hii Ayatul Kursi kwa idadi ya namba ya jina langu, nitaisoma mara 13, mara 13. Hii 4 iliyosalia, 4 ndo masiku ambayo mimi nitakuwa nasoma hii Ayati al-Kursi. Kwa maana hiyo mimi kila mwezi nitakuwa ninaisoma aya hii mara 4. Kila mwezi nitakuwa ninaisoma mara ngapi? Mara 4. Naisoma mara 4. Na hapa acha nikupe namba kama ukihitaji na wewe kujua idadi yako. Ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Nitumie message WhatsApp, itakuwa rahisi kujibu lakini kuliko message ya kawaida. Message za kawaida zinakuwa nyingi, kwa hiyo mnaweza kutuma message leo nikaiona baada ya siku 5. Ni bora ukiituma WhatsApp nitaiona muda huo na muda huo inshallah na usipige. Narudia, usipige, tuma tu message she. Isije ukanipigia shehe, mimi na kupigia nataka nijue jina langu na hapana, ukinipigia na kukatia simu shehe. Wewe tuma tu message yako shehe, tuma message yako tajibu kwenye WhatsApp kule. Kwa hiyo mimi nitasoma mara ngapi? 13, na ile 4 iliyosalia, maana yake 4 ndio masiku ambayo mimi nitakuwa nasoma hii Ayati al-Kursi. Kama wewe imesalia siku moja, basi utaisoma siku moja kwa kila mwezi, utafanya hivyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo utaratibu huu utakuwa unafanya kila baada ya mwezi mmoja, ni mwezi ukiisha unakwenda mwezi mwingine unafanya. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya kila mwezi nafanya siku 4, kila mwezi nafanya siku 4. Kuna siri kubwa sana wallahi alazim, kwa mtu ambaye haamini aende akafanye ndani ya miezi miwili hii, ataona kuona mabadiliko makubwa sana katika hali yake ya kimaisha. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta riziki kwa njia ambayo mwenyewe wala hukuitegemea, kwa njia ambayo mwenyewe wala hukuitarajia biidhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.